TV.
Yes, ni siku nyingine ambayo mtazamaji wa PIDECK TV tunakuletea uchambuzi wa vitu mbalimbali ambavyo vinatokea. Leo nimembananisha kocha wa mpira wa miguu anaitwa Ali Kayoga. Nataka tuzungumzie mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya Jumatano, Simba Sports Club dhidi ya Al Masry, moja kati ya mechi nzuri ambayo Watanzania wengi wanapenda kufahamu kiufundi zaidi, na ndio maana nimemtafuta kocha Ali Kayoga. Kayoga, habari yako kocha?
Salama vipi?
Mimi niko poa kabisa, off kwako.
Mimi niko safi.
Tunaenda kutazama mchezo wa Simba na Al Masry. Tunafahamu kwamba Simba mchezo wa kwanza alipoteza. Mchezo huu kwanza kupoteza kwa mchezo wa kwanza goli 2-0. Hii ina maana gani kwa kikosi cha Simba kuelekea mchezo wenyewe ambao utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba akiwa nyumbani?
Mimi niseme kupoteza ni sehemu ya mchezo. Mpira lazima upoteze ili ujifunze. Kwa hiyo Simba walipoondoka kule Misri walirudi huku tayari wanajua nini walichokifanya na wapi walikosea, wapi pa kujirekebisha. Kwa hiyo mimi niseme ni mechi ambayo inakuja kuwa mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo tayari wageni wanakuwa na advantage, wana goli mbili mkononi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Simba wanakaa chini na kujiuliza na kuweza kusawazisha hizo. Basi lolote linaweza likatokea kwenye mechi ya kesho kutwa ambayo tunaitarajia kuitazama. Lakini yote ya yote mimi niseme ni mechi ambayo ni mechi ngumu, sio mechi nyepesi, kwa sababu ni mpira ni mchezo wa muda. Kwa hiyo mpinzani ukiangalia ni professional, ana wachezaji wengi ambao wanajua kucheza na muda, anajua kucheza na nafasi. Kwa hiyo mimi niseme sisi kama Watanzania wote tunatakiwa tuungane na Simba tuweze kuwasapoti, angalau hatuingii uwanjani, lakini hata dua pia ni sehemu ya msingi sana katika mpira wa miguu, ina mata sana. Na kingine niseme tu watu tusiende na matokeo, tukubaliane na vitu vitakavyokuja kutokea, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Kushukuru Simba kama watapata nafasi wazitumie, hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikasaidia Simba zidi ya kutengeneza nafasi na kuzitumia.
Kwenye mchezo uliopita Simba walimiliki mpira, possession ilikuwa kubwa sana kwa upande wao, lakini walitengeneza nafasi nyingi, lakini ukiangalia wapinzani nafasi chache ambazo walipata waliweza kuzibadilisha kuwa magoli. Simba walifeli wapi na wanapaswa sehemu gani kurekebisha ili kupata ushindi kwenye mchezo huu wakiwa nyumbani?
Mimi yote ya yote niseme Simba kwenye kutengeneza nafasi hiyo sina shaka nalo, lakini shaka ipo kwenye kufunga. Kufunga ndio sehemu ya msingi kwenye mpira wa miguu ambayo unabadilisha ubao kwamba fulani anaongoza, fulani amefungwa. Kwa hiyo kama tutakaa tutasema kwamba kuangalia tu waliposesi mpira kwa asilimia kubwa, hilo sio jambo la msingi. Sisi tunachotaka ni matokeo. Mimi niseme all in all, wachezaji wa Simba wanatakiwa watupe furaha kwa kutengeneza nafasi na kuzitumia. Hiyo haina dawa nyingine.
Wanapaswa kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwenye eneo la ushambuliaji ndilo eneo ambalo mashabiki wengi wanalipigia kelele. Kati ya Ateba, Kibu Dennis, Mpanzu pamoja na Charles Mukwala, Dese Mukwala, Steve Desse Mukwala, moja kati ya wachezaji ambao watu wengi wanaonekana. Wewe kama kocha, ni kocha anapaswa kuanza na kikosi kile kile au afanye rotation kwenye kikosi, kwa sababu kikosi cha kwanza kama kitengeneza nafasi nyingi kimeshindwa kutumia?
Unajua Pidek, umeniuliza swali zuri ambalo mimi kama mwalimu, lakini siwezi kumuingilia mwalimu wa Simba. Yeye ndo anawaangalia kuelekea kwenye mchezo, nani yuko vizuri, nani amtumie kwa wakati fulani. Hiyo ni jukumu zito ambalo analo mwalimu. Hakuna mwalimu hataki matokeo. Kama mtu yuko vizuri, kwa nini amweke nje? Lazima amtumie ili ampe matokeo. Lakini kuelekea kwenye mchezo kuna namna mwalimu anaenda na plani zake, nani amtumie, nani asimtumie. Kwa hiyo washabiki na sisi ambao tuko nje ya klabu ya Simba tukae tusubirie kila anacho plani mwalimu kinakuwa kinaleta mantiki yoyote. Basi mimi niseme tusipige sana kelele. Sisi tunaona mpira, yeye anafundisha, alafu yeye ana pressure kubwa kuliko sisi. Lakini watu wanaweza kaona tu mwalimu yupo yupo tu. Hapana, kazi ya mwalimu ni kazi sana. Na kazi ya mwalimu hawezi kukurupuka kupanga kikosi. Kikosi lazima akipange kuelekea wiki ya kuelekea kwenye mechi. Kwa hiyo lazima anajua nani yuko bora, nani haiko bora kuelekea katika mchezo unaofuata.
Kwenye eneo la ulinzi mchezo uliopita wameruhusu magoli mawili. Nini wafanye kwenye mchezo huu ili wasiweze kuruhusu goli lolote?
Ni kupunguza makosa ambayo walikuwa wanafanya.
Kwa sababu tunafahamu
Ukiangalia wale jamaa ni wepesi, wanatumia wing back zao zinakwenda sana na ni wepesi kuelekea kwenye eneo la pili. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho wanapaswa Simba kukiangalia. Hiyo haifichiki, ni mpira, ni mchezo wa wazi. Kwa jamaa ni wepesi sana kutokea pembeni. Na wapi wanakwenda kumalizia mpira wa mwisho ni kwenye hatari zaidi, sababu wana spidi kuelekea kwenye zoni ya mpinzani na wanaenda kufanya jambo. Na ndio maana walikuwa wanafanya makosa, wameingia mara chache lakini wamepata matokeo.
tunaenda kumalizia malizia interview yetu. Moja ya vitu ambavyo umeongea vya kiufundi sana, kocha Ali Kayoga, wapi eneo ambalo mimi nataka la mwisho mwisho, mtu ambaye Anataka kwenda kuangalia mpira, tutegemee ndio eneo ambalo litaamua mchezo wenyewe.
Mpira ni dakika 90. Mimi niseme tu kwamba yote ya yote tuwaachie mzigo mkubwa viongozi wa Simba na wachezaji wao. Sisi tunaangalia tuko nje ya mpira. Mpira una mambo mengi sana. Hususani mimi nimetoka kwenye tasnia ya kucheza na sasa ni mwalimu, presha zote nazijua. Wala wachezaji sio kwamba wanapenda kupoteza mchezo au viongozi wanapenda au mwalimu anapenda. Sawa. Huko kote kila kitu kinahitaji utulivu. Waingie mechi wamheshimu mpinzani. Mpira ukicheza dakika zinapozidi kwenda na matokeo utapata. Kama utaumiliki mpira katika asilimia kubwa na ukitengeneza nafasi ukizitumia. Hiyo ndio sumu kubwa na faida kubwa kwa Simba, watumie nafasi watakazozipata. Sina shaka kwamba Simba watakosa nafasi kuzitengeneza. Na hiyo imani ninayo kwamba watatengeneza nafasi, lakini utulivu unapaswa kwenye zoni ya mwisho waweze kutulia, waweze kutengeneza nafasi zao.
Kocha Ali Kayoga amecheza eneo la ulinzi, na eneo la ulinzi la Simba kuna mtu anakosekana. Che Fondoh Malone, mmoja kati ya walinzi ambao mashabiki wa Simba wanaokubali sana, wanawapenda sana. Ukiwa kama wakati unacheza either Toto Africa, JKT, Villa Squad, alikuwa akikosekana labda mchezaji mmoja muhimu ambao ulikuwa labda unapacha naye ameumia, wewe ndio umebaki au wewe ndio unapata nafasi ya kuingia kucheza. Hasa game zenye pressure kama hizi, kichwani huwa kitu gani kinakuja cha kwanza?
Ikifikia kwenye sehemu kama hiyo, ni kikubwa ni utulivu. Wewe unatakiwa utulie, yule unayecheza naye umhamasishe kwamba ni jambo la kawaida na hakuna kitu kingine ambacho kinakosekana kama mtaendelea kuweka ile combination yenu pamoja. Itachukua muda kuirudisha kwa haraka kama unacheza nani Shemaloni na mwenzake na Hamza, Lazaki Hamza.
Abdrazak Hamza.
Kwa hiyo sio jambo ambalo kusema labda ni jambo kubwa sana, kwa sababu muda wote wanafanya mazoezi na wanaandaliwa kuelekea kwenye mechi. Mimi niseme tu ni jambo ambalo mawasiliano yakiwa mazuri wanacheza tu.
Mimi nikushukuru sana kocha Ali Kayoga.
Asante. Haina shida. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji wa PIDECK TV. Huyo ni kocha wa mpira Ali Kayoga, lakini pia ni mmiliki wa Tandabui Sports Center, moja kati ya vituo ambavyo vimekuwa vikitoa vijana wengi wenye vipaji. Kidogo tu neno moja hapo kuhusu Tandabui Sports Center.
Tandabui, ukitaja Tandabui unataja kitu kikubwa sana ambacho ndani yake kuna vitu vingi sana. Tarehe 12, 13 mpaka 14 tutakuwa na ugeni mkubwa kutoka Azam. Labda nikwambie. Sawa, wanakuja kufanya selection tena kwenye kituo chetu, ambao walikuja na wakachukua vijana na sasa wanarudi tena. Wameona nini? Maanake wao ndo wanajua kwamba Tandabui wanafanya kazi gani chini ya Ali Kayoga na management yake ambayo iko nyuma inamzunguka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukija Tandabui hakuna kitu unachokosa. Sawa, sisi tunaendesha kituo chetu kwa kisasa zaidi na tunaendelea kutanua wigo wetu. Kuwaleta Azam hapa kurudi sio jambo rahisi. Kwa hiyo mimi niseme ndani ya siku mbili utaona matangazo yanapita kwamba mlete kijana wako Tandabui, ni sehemu sahihi sana.
Aha, kumbe kijana hata ambaye sasa hivi bado hayupo ana nafasi pia ya kufanya.
Wewe mlete. Wewe mlete.
Asante sana. Huyo ni kocha Ali Kayoga. Baki hapo hapo kwenye PIDECK TV, subscribe hapo, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari nyingi ambazo zinakuja. Azam TV wanakuja na sisi tutakuwa pale Mwanza University, sehemu ambapo Tandabui Sports Center wanafanya mazoezi. Mimi naitwa PIDECK underscore.
PIDECK